Wallahi, katika maafa makubwa ni kukusanya maneno kutoka huku na kule pasi na ya kuthibitisha, alafu ukayaamini. Hili jambo limewadhuru watu wengi. Pana watu wamepata vilema, wengine wameuawa, wengine wamefungwa jela, wengine wana kesi zinaendelea, wengine wamekimbia miji kwa sababu ya kukurupuka kueneza habari za mambo ambayo hawajayathibitisha, kwa sababu ya kukurupuka kuchukua mamlaka, kuchukua hatua ya kufanya jambo, mtu akapiga, mtu akafukuza, mtu akajeruhi kwa sababu ya habari aliyopewa. Bali kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya maneno. Mtu kaelezwa maneno kuhusu mke wake, akishaambiwa tu kama vile katiwa petroli, sasa anawaka moja kwa moja kwenda kuchukua hukumu, thibitisha mambo. Mke akiambiwa jambo kuhusu mume wake, pengine ni maneno ya watu wenye wivu tu au wanamtaka huyo mume, mke anachukua hatua za juu za kuondoka, sitaki maisha na wewe. Kwa nini watu wananiambia wewe muhuni sana? Muhuni vipi? Ukichelewa hapo ananiambia umetoka shura, kumbe ni umalaya tu, umetoka kwa wanawake zako, hakuna shura chochote wala kuna nini. Mimi nimetoka kwa mwanamke gani? Mtu anajiuliza maswali, wewe nani kakwambia? Msifanye hivyo wanawake, msikurupuke. Hii ni mifano tu kwenye jamii, na kuna mambo makubwa zaidi. Pana watu wanaishi kwenye chuki hivi sasa kwa sababu ya maneno ya wambea, waliyapokea wakayameza, wakaweka chuki, lakini hayana ukweli. Lakini wanaishi katika chuki mpaka leo kwa sababu ya umbea tu. Lakini leo ungefuatilia, pengine wale mbea mngemsuta vizuri tu. Ndio uzuri wa kuthibitisha. Okay bwana, sawa bwana, hamna neno bwana. Sikaleta maneno ya umbea umbea, muite yule muhusika, bwana, kuna huyu bwana anasema 1 2 3, hebu nikumbushe yale maneno yako. Utamuona mbea anavyojilamba hapo, yale maneno niliambia jana yale mwenyewe si huyu hapo, hebu yarudie ili tuweze kulitengeneza hili jambo. Ndio utaona kazi. Watakuwa na ujasiri ule ule wa kuzungumza vile vile kama walivyozungumza mbele yako, maana wanajua mwenye jambo yuko hapo. Ndio utapowaona watu wachonganishi hawana ujasiri huo. Ukitumia njia hii utafanikiwa kutenda haki.